Vurugu na uhuni shuleni vilivyopelekea kutekelezwa kwa shule na uharibifu maeneo tofauti nchini sasa zimewafika wadau kooni. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa anapendekeza adhabu ya viboko irejeshwe. Ni mjadala ambao umehusisha pia jamii, wengi wakidai wanafunzi wamekuwa wakitendekezwa mno.
Capital punishment will be reintroduced back in schools as long as it is properly used. For the female child, we shall use the hand, extended hand. For the boy child, the very well formed backside. And the stick to be used should be standardized so that the child can, the idea is to inflict a bit of pain so that the child can know this one is a no-go area.
Pia wanafunzi kuchapa mwalimu pia ni kitu si ya heshima. At least watafute mbinu za kusolve.
Kwa serikali ni wakuwe na board of counseling, waweze kucounsel walimu how to handle these students. Hapo walimu watakuwa wako na safe side.
Kwa hivyo muhimu ni heshima tu idumu.
Akizungumza katika eneo la Kitutu Chache, kaunti ya Kisii, Magoha pia amesema ni marufuku kwa vyeuzi kuletwa shuleni kwa misingi kuwa huenda vikatumika kama vileo na kuwa kichochezi cha utovu wa nidhamu kwa wanafunzi na vurugu.
So I'm charging all the head teachers to inspect the children, and any child found with this, this must be confiscated immediately because they are not responsible enough. They can use it as a drug, because the second point I was going to talk about is drug abuse, alcohol abuse, and substance abuse.
Kuhusiana na masuala ya mtihani wa kitaifa, Magoha amesema tarehe ni ile ile mwezi Machi tarehe 19.
But the examiners and the government is made of human beings. And we are aware that there has been a pandemic which kept them out of school for 9 months. And that will be taken into consideration when the examination is given. Nobody is going to punish any child. And I think we shall still be able to know who is a little better than the other. And they will have a future to live on.
Faith Anyula, K24, saa 1.